Ilikuwa huduma za posta na simu pia, udhibiti ulikuwa katika yale mashirika mawili. Lazima yule anayepeleka kifurushi na kipeto awe na kitambulisho.
Hapo mwanzo ulizungumzia kuhusu bidhaa zisizotakiwa, lakini zile ambazo pia ni hatarishi.
Kuna vile vifaa ambavyo vimezuiliwa kabisa, kwa mfano baruti hizi au petroli, vitu vinavyolipuka na madawa ya kulevya haviruhusiwi kabisa.
Habari mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha Mawasiliano ni Fursa, kipindi ambacho kinaangazia masuala mbalimbali ya sekta ya mawasiliano. Kipindi hiki kinaandaliwa na kuletwa kwako na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Mtangazaji wako ni mimi Harriet Shija, karibu. Huduma za posta zinajumuisha ubebaji wa vifurushi na vipeto, huduma ambayo imeongezeka kwa kasi kutokana na ukuaji wa matumizi ya mtandao hasa kwa wafanyabiashara. Kwa mujibu wa taarifa ya mwenendo wa sekta ya mawasiliano ya robo mwaka unaoishia Juni 2024, inaonyesha ongezeko la huduma za usafirishaji wa vifurushi na vipeto kutoka watoa huduma 134 Machi 2024 hadi kufikia watoa huduma 146 mwezi Juni mwaka 2024, sawa na ongezeko la asilimia 8.9. Wiki hii tunaangazia sekta ya posta na kuzungumza hayo niko naye studio Cecilia Mkoba ambaye ni meneja wa kitengo cha huduma za posta TCRA. Cecilia, karibu.
Asante sana.
Tunaposema huduma za sekta ya posta, huduma za posta ni nini maana yake?
Asante sana Harriet. Huduma za posta katika Mamlaka ya Mawasiliano ni moja katika huduma zinazodhibitiwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ikiungana na sekta za utangazaji na mawasiliano kwa njia ya simu na internet. Ukisema huduma ya posta, unaongelea wale wabeba vifurushi na vipeto pamoja na mtoa huduma hiyo hiyo mteule wa Tanzania ambaye ni shirika la posta. Na hizi huduma kwa ujumla ni huduma za mawasiliano kwa sababu zinatoa huduma ya mawasiliano katika mtumiaji wa mwisho wa huduma. Yaani tunatoa leseni kwa wale wanafanya last mile connection, kwamba umetoa mzigo wako pointi moja kupeleka nyingine kwa kutumia hawa wabeba vifurushi na vipeto au shirika la Posta Tanzania.
Huduma za posta kwa haraka haraka unaweza ukajiuliza imekuwaje mpaka zikafikia kusimamiwa na Mamlaka ya Mawasiliano, labda utuelezee hapo.
Huduma za posta kusimamiwa na Mamlaka ya Mawasiliano, nadhani tuangalie kwanza historical background ya sekta ya mawasiliano. Sekta ya mawasiliano Tanzania ilikuwa kabla ya kuwa na mdhibiti, ilikuwa ni shirika moja, ilikuwa inaitwa shirika la posta na simu. Baada ya mapinduzi ya kiteknolojia miaka ya 90, ndio ikafahamika kabisa kwamba teknolojia na huduma zikae pembeni na mdhibiti naye akae pembeni, kwa sababu zile ni biashara na zinatakiwa ziwe na udhibiti. Ndipo hapo sekta ya posta ikabidi kwanza posta ikae peke yake, shirika la posta peke yake na shirika la simu likae peke yake, na ndio mashirika binafsi ya huduma hizi zote mbili yaliweza kuanza kuwa zinatoa huduma kwa wananchi. Ndio historical background hiyo.
Kwa hiyo kabla ya mamlaka kuanza kusimamia huduma hizi kwenye sekta ya posta zilikuwa zinadhibitiwa kwa namna gani?
Ilikuwa huduma za posta na simu pia udhibiti ulikuwa katika yale mashirika mawili ambayo ilikuwa ni shirika moja. Kwa hiyo ile shirika la posta na simu lilikuwa na idara ya udhibiti. Lakini mapinduzi ya teknolojia yalivyokuja, watoa huduma binafsi hawezi kudhibitiwa na shirika hilo moja. Kwa hiyo ndio serikali ikaona umuhimu wa mamlaka kwa njia hizo tatu ziwe peke yake, na ndivyo ilivyokuwa, ambapo mwanzo ilikuwa mamlaka ya mawasiliano ambayo yaliitwa TCC peke yake, na mamlaka ya mawasiliano kwa njia ya utangazaji iliitwa TBC peke yake.
Sasa katika kusimamia sekta hii ya mawasiliano, sekta ya huduma za posta, TCRA inatoa leseni, si ndio?
Ndio.
Inatoa leseni mbalimbali kwa watoa huduma. Kwa upande wa posta kuna leseni gani?
Kwa upande wa posta, kuna leseni ambazo zimewekwa katika magrupu matatu. Kuna leseni ambayo ni ya mtoa huduma mteule ambaye ni shirika la posta, na kuna leseni za watoa huduma wa kimataifa ambao wanatoa huduma za kimataifa, na kuna leseni ambazo ni za watoa huduma ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wale wanaotoa leseni ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wako katika magrupu matatu. Kuna wale wanaotoa katika mkoa mmoja, kuna wale wanaotoa katika mikoa miwili, na kuna wale wanaotoa katika mikoa zaidi ya miwili katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ukisema mteule unakuwa una maana gani?
Ukisema mteule ni shirika hili la posta ambalo ana uteule kwamba yeye anatoa huduma hata mahali ambapo mfano serikali inatoa huduma zinazotakiwa kufika katika shule fulani, katika kijiji fulani. Ukiangalia hamna mtu anayeweza kusafirisha yule anayefanya kibiashara, lakini ule mzigo ukipelekwa katika shirika la posta hawezi kuambia mimi kule sifiki. Anatakiwa kufika kule ili kuhudumia jamii. Hata yule mtu ambaye magari ni shida kufika, posta atatumia njia yoyote kufikisha hizo huduma kwa wananchi, na ndiye teule ambaye anaweza kutengeneza stamp kwa nchi yetu, na ndiye mteule ambaye anaweza kutoa huduma katika nchi wakati wowote ikitokea majanga. Yeye ni wa kwanza, alafu wale watoa huduma wengine watapata maelekezo kutoka kwa mdhibiti. Mfano mzuri ni katika kipindi tulivyopata janga la corona. Mtoa huduma huyu mteule ilibidi awe ana wa kwanza kutoa huduma ya kubeba biological samples kutoka kule mahali ambapo mahospitali yanagundua kwamba hamna maabara ya kupima ule ugonjwa, walete maabara kuu ya taifa katika maeneo ambayo maabara zipo. Kwa hiyo huyu mtoa huduma mteule ni mtoa huduma wa serikali na ana hiyo sehemu kubwa ya kuhudumia jumuiya.
Asante kwa ufafanuzi huo kuhusiana na mtoa huduma mteule. Mtazamaji, unaendelea kutazama kipindi cha Mawasiliano ni Fursa. Tupate mapumziko mafupi. Tukirejea tutaendelea na kipindi chetu. Mtangazaji wako ni Harriet Shija. Tutazame dondoo za mawasiliano.
Mkude eti Mkude stani. Saa unisikilize, kuna biashara ya usafirishaji nimeanzisha. Nataka watu wa mtandao kwa nitangazie, afu mimi niwege nalipa mwisho wa mwezi.
Umejisajili na kupata leseni kutoka TCRA?
TCRA tena yamekuwa hayo.
Wewe si ndio mtoa huduma unasafirisha vifurushi na vipeto?
Naam, umenielewa bwana mdogo. Yaani nakusafirisha unanilipa.
Unatakiwa kuhakikisha unajisajili na kupata leseni kutoka TCRA.
Sana pata aje leseni hiyo?
Unaingia kwenye website ya tcra.go.tz, itakupeleka moja kwa moja kwenye kuomba leseni.
Ah, kumbe nilivyokuwa nafanya kinyume cha sheria, afu wao wangeamua wangenipeleka mbele ya sheria, baadaye unakuja kulaumu watu.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA. Sikiliza hii. Zipo njia nyingi za kuboresha biashara yako na kuifanya ionekane zaidi mtandaoni. Kikoa cha .tz ni chaguo sahihi.
Na salama kwa biashara yako, taasisi au chapa yako. Kuchagua Kikocha.tz kunakupa uhakika na usalama katika kukuza biashara, taasisi au chapa yako kupitia mtandao na barua pepe. Na jambo la kufurahisha zaidi ni kwamba ukichagua kujisajili na Kikocha.tz utabadilisha taswira ya biashara yako kuwa yenye kuaminika zaidi, inayokuwa kwa kasi na inayopatikana kirahisi zaidi. Hujachelewa. Ili kusajili Kikocha.tz unaweza kuwasiliana na wakala wa usajili walioko maeneo mbalimbali. Taarifa zaidi zinapatikana kwenye tovuti ya karibu.tz. Pia unaweza kupiga simu isiyo ya malipo 0800 00 8272. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Na mtazamaji, karibu tena. Unaendelea kutazama kipindi cha Mawasiliano ni Fursa. Mtangazaji wako ni mimi Harriet Shija, na wiki hii tunazungumzia huduma za sekta ya posta. Studio ninaye Cecilia Mkoba ambaye ni meneja wa huduma za sekta ya posta TCRA. Cecilia, umetaja aina za leseni tatu.
Ndio
Umesema kuna mteule, kuna kimataifa, lakini kuna kitaifa.
hizi za domestic.
Na vigezo vya kupata hizo leseni ni vipi? Kuna vigezo gani?
Kwanza kwa mtoa huduma mteule, kama nilivyokuambia nimeshatoa historia yake, huyo leseni yake ni tofauti na lakini anafanya na biashara, ana kijisehemu fulani cha biashara yake, anabeba vifurushi na vipeto akishindana na watoa huduma binafsi ambayo ndio inaitwa EMS. Nadhani umeshaiona EMS. Ile anashindana kabisa na watoa huduma binafsi, na upande mwingine yeye ana hiyo huduma ya utoaji wa huduma kama uteule aliopewa. Leseni, grupu la leseni ya pili ni international, watoa huduma wa kimataifa. Kwa nini tunaita wa kimataifa? Hawa ni watoa huduma waliokuja kuomba leseni mamlaka, wanataka kufanya biashara za kimataifa, wanatoa mizigo kutoka Tanzania kupeleka nje, kwa sababu wengi wana ofisi nje ya nchi, na pia wanazisambaza hapa nchini, vile vilivyotoka vifurushi kutoka nje wanasambaza hapa nchini. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, wanatakiwa wawe na ofisi hapa Tanzania au wa kimataifa. Ya tatu, hawa watoa huduma wa kimataifa lazima watoe maelezo vizuri, wanamkompensate mtu vipi katika kama mzigo ukipotea. Na pia kuna matakwa ya kwamba lazima awe na mfumo wa kufuatilia hivi vifurushi na vipeto anavyovipeleka. Hii ni kumsaidia mteja kwamba huu mzigo wako unaenda nchi jirani, utafika kule labda baada ya siku 3. Namba hii hapa, kunakuwa na namba fulani za kufuatilia huo mzigo, atakuelekeza na hiyo linki ya huo mfumo wake. Kwa hiyo mteja unaweza kuwa unafuatilia uko hapa, mzigo uko hapa mpaka unafika. Hao ni watoa huduma wa kimataifa. Na watoa huduma, labda nimalizie kabisa na watoa huduma, sawa. Watoa huduma wa nchini hawa wako wa magrupu kama matatu hivi. Kuna wale wako katika miji mikubwa, tunasema intracity, kwamba anachukua mzigo Dar es Salaam wilaya ya Temeke, anapeleka huo mzigo wilaya ya Ilala. Nao huwa ana mifumo pia ambayo ya kwao ni simple, anaweza kukutumia hata kwenye simu kwamba huu mzigo nimepokea, link yake hii hapo, utafika Temeke saa fulani. Na ule mfumo unaweza mtu akatrack hata kwenye link au kwenye simu, yani online kwenye internet au kwenye simu ya kawaida tu, message pop up inakuonyesha. Na cha pili pia hawa lazima wawe na hiyo kueleza kwamba mzigo wako ukipotea, how are we compensating you. Na pia hawa wa within Tanzania pia wanatakiwa kuwa na records, tracking records. Na kwa wote wabeba vifurushi na vipeto, sio designated post operator, sio international, sio wa domestic, hawa ambao ni magrupu matatu, ni vizuri sana mzigo wowote unaokuja, hiyo ni takwa kubwa kupita yote. Hata kama mtu kakuletea umefunga, ufungue, uinspect, ili usije ukaupeleka huo mzigo kumbe ni bomu. Unapandisha tu kwenye ndege, ndege inalipuka, au unapandisha tu kwenye basi, basi linalipuka. Kwa hiyo katika regulations hizi mamlaka ya mawasiliano tayari tuliweka kwamba kuna vitu vilivyozuiliwa katika mifumo ya usafirishaji wa vifurushi na vipeto. Kuna vilivyozuiliwa, kuna vitu hatarishi na kuna vitu ambavyo viko restricted, lazima viwe na kibali. Kwa hiyo wanavyo inspect, kama haipo katika huo mzigo, hamna chochote katika hivi vitatu, basi mzigo unafungua tena, unawekwa address au anwani. Na kwa vile sisi tumeendelea Watanzania tu, hatujapitwa na wakati, lazima uweke anwani ya makazi.
Umezungumzia vizuri sana vigezo hapo, lakini TCRA imeweka utaratibu gani wa mtu kupata sasa hizo leseni? Utaratibu ni upi ambao anatakiwa kufuata?
Kwanza kabisa, kwa kuwa nchi yetu kwanza ni uchumi, tunaenda uchumi wa kidijiti, eh? Wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo mpaka sasa hivi, kwanza mamlaka ya mawasiliano, ukiwa unataka kubeba vifurushi na vipeto, hivi vigezo na masharti, jinsi gani una apply, mamlaka ya mawasiliano ina mfumo ambao unaitwa Tanzanite, na mfumo huo ni rahisi. Unamweleza mtu anayetaka kupata leseni za kiposta toka mwanzo mpaka mwisho jinsi ya kupata leseni, na akiwa ana apply pale pale kwenye mfumo, akishindwa kitu, kuna namba za huduma kwa mteja, atapiga, atapata maelekezo mazuri tu. Hivi vigezo ataambiwa viko sehemu fulani, anasema niliona kwenye tangazo au niliona kwenye media kuna hiki na hiki, kiko wapi kwenye mfumo? Atapata maelekezo mazuri na atapata huduma nzuri. Yeye mwenyewe au wabeba vifurushi na vipeto au watoa huduma mara nyingi ni wafanyabiashara. Wafanyabiashara mara nyingi wako busy. Kwa hiyo hana haja ya kuja mamlaka ya mawasiliano. Kwenye mfumo atapata control number, atalipia na atapata na leseni akiwa huko huko. Na tunaendelea kwa sababu hadi kwenye ufuatiliaji wa vigezo na masharti vya leseni tuna digital, njia ya kidijitali, mawasiliano yote tunafuatilia kwenye mfumo wa Tanzanite. Kama kuna kitu yule mteja hakuwa anaelewa, kama akiona alivyopata kwenye huduma kwa wateja hajatosheka, anaweza akatumia ule mfumo wa Tanzanite aka lodge matatizo yake pale, yakatufikia tukayafanyia kazi.
Sawa sawa. Naam, mtazamaji, kipindi hewani ni Mawasiliano ni Fursa. Kabla hatujaendelea, tutazame makala inayotoa ufafanuzi kuhusiana na anwani za makazi na postkodi. Endelea kuwa nasi, mimi ni Harriet Shija. Anwani ni namba na ni dhana inayoelezea mahali, makazi, nyumba au sehemu ya biashara au kazi ndani ya nchi. Tanzania inatekeleza mpango wa anwani za makazi unaoelekeza barabara au mtaa na nyumba au jengo lilipo ili kuwezesha barua, vipeto na vifurushi kupelekwa sehemu husika kwa urahisi zaidi. Lengo la anwani ya makazi ni kuwezesha kufikisha huduma na bidhaa hadi mahali stahiki. Postikodi ni sehemu tu ya anwani ya makazi. Postikodi ni kipengele katika anwani ya makazi. Yaani vipengele vingine katika anwani ya makazi ni majina ya majengo, barabara au mtaa na namba ya nyumba. Lengo kuu ni kutoa anwani ya uhakika kwa kila kaya na sehemu za biashara au huduma nchini kote ili kumfikia mwenye anwani kwa uhakika zaidi. Sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta imeipa TCRA jukumu la kutenga, kugawa, kusimamia na kudhibiti anwani na postikodi. Vile vile imepewa uwezo wa kusimamia uchapishaji na uuzaji wa orodha za postikodi na vitabu vya anwani kwa kuzingatia misingi ya usambazaji. Mamlaka inaweza kutenga na kugawa postikodi katika makundi matano Kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Makundi hayo ni maeneo ya kiutawala ambazo zitatolewa kwa kata au shehia, ofisi za posta ambazo zitatolewa kwa ofisi za posta, taasisi zinazotuma na kupokea vitu vingi kwa posta ambazo zitatolewa kwa baadhi ya ofisi za taasisi za serikali, maeneo maalum au maarufu na kwa shughuli za dharura. Tanzania imeanzisha mpango mpya wa anwani za makazi utakaojumuisha jina la mwananchi au kampuni, jina la mtaa au barabara, namba ya nyumba, postikodi ya eneo, posta au mteja maalum. Anwani hizi ni muhimu kwa matumizi ya serikali, taasisi za fedha, ukusanyaji mapato, ufuatiliaji wa sheria, uokoaji, huduma za afya, usajili wa vizazi na vifo, shughuli za kisiasa, biashara, utalii na matembezi mjini. Kwa upande wa mtu binafsi au kampuni, TCRA inagawa na kutoa postikodi kwa ajili ya shughuli au tukio maalum. Anwani hutolewa kwa kutegemeana na mahali na eneo nyumba au jengo lilipo na zinapatikana kwa kupitia tovuti ya www.address.go.tz. Na mtazamaji, umetoka kutazama makala ya anwani za makazi na postkodi, na sasa tutazame sehemu ya hatua. Sehemu hii itakuwa ikiangazia sekta ya mawasiliano ilipotoka, ilipo na inapoelekea. Karibu.
Hatua. Karibu kwenye kipengele chetu cha hatua ambapo tunaangalia historia ya usafirishaji wa vifurushi na vipeto. Katika makumbusho yetu ya mawasiliano yaliyopo chini ya ofisi za Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, tumekuhifadhia historia nzuri inaonyesha namna shirika la posta lilivyosafirisha vifurushi, barua na vipeto kwa wateja wake maeneo mbalimbali. Mbele yangu ni baiskeli aina ya Swala ambayo ilitumika na shirika la posta kwenye kusafirisha na kusambaza vifurushi, barua na vipeto kwa wateja wake maeneo mbalimbali. Baiskeli hii aina ya Swala kwanza ni sehemu ya kujivunia kwa nchi yetu ya Tanzania, kwa maana ilitengenezwa nchini Tanzania na kiwanda kilichokuwepo hapa jijini Dar es Salaam. Lakini kazi yake kubwa ikiwa ndani ya shirika la posta ilikuwa ni kusafirisha na kusambaza vifurushi, barua, vipeto kwa wateja waliotumia huduma za posta. Lakini mbali ya hii kuna mchoro ambao ni kielelezo. Hapa tunaona kielelezo ambacho kipo kwenye makumbusho yetu kimeonyesha mtu akituma barua kupitia njia ambayo ilikuwa maarufu sana ya kutumia usafiri wa umma au maarufu mabasi. Na namna ilivyotumika ni kwamba unafika kwenye kituo cha basi, unamkabidhi kondakta wa daladala au wa basi ambaye atasafirisha mzigo huo na kwenda kuiacha kwenye kijiji husika, akiamini kwamba huyo mtu anapelekewa ni maarufu na huo ujumbe au barua itamfikia bila shida yoyote. Ili kujionea hatua hizi za mawasiliano zilizotumika katika kusafirisha na kusambaza vifurushi, barua na vipeto kama zilivyotumiwa na shirika la posta, karibu kwenye makumbusho ya mawasiliano yaliyopo chini ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Naitwa Rafael Mwango, Hatua.
Na mtazamaji, karibu tena. Unaendelea kutazama kipindi cha Mawasiliano ni Fursa. Mtangazaji wako ni mimi Harriet Shija, na wiki hii tunazungumzia huduma za sekta ya posta. Studio ninaye Cecilia Mkoba ambaye ni meneja wa huduma za sekta ya posta TCRA. Cecilia, umezungumza kuhusiana na leseni, lakini umezungumza huduma za posta ni nini. Hapo mwanzo ulizungumzia kuhusu bidhaa ambazo zisizotakiwa, zinazotakiwa, lakini zile ambazo pia ni hatarishi. Ni bidhaa gani hizi ambazo wananchi wanahitaji kuzifahamu?
Kwanza ni vizuri tukae tukiwa tunajua hasa wabeba vifurushi na vipeto au wasafirishaji, hata wasafiri. Kuna vile vifaa ambavyo vimezuiliwa kabisa, kwa mfano baruti hizi au vilipuzi au petroli, vitu vinavyolipuka. Vile vitu kusafirisha kwenye mtandao wa kiposta haviruhusiwi kabisa, na madawa ya kulevya haviruhusiwi kabisa. Lakini dawa za wagonjwa zinaruhusiwa, lakini ndio vile vitu ambavyo tunasema ni restricted, lazima iwe na cheti cha daktari, umeelewa?
Na pia kuna vitu kama nyara za serikali haziruhusiwi kusafirishwa, lakini wanasema zinakuwa restricted mpaka upate kibali kutoka maliasili. Na pia hata wanyama wadudu, labda kama amepata kibali maalum, hivi hivi haviruhusiwi. Kwa hiyo ndo hivyo vitu. Ila oni langu kubwa kwa wabeba vifurushi na vipeto, hamna kitu muhimu kama kukagua mzigo kabla ya kuusafirisha, kwa sababu katika ule mtandao wa kusafirisha vifurushi na vipeto tuko na wadhibiti wengine, sio mamlaka ya mawasiliano kama mdhibiti peke yake, kuna wadhibiti wengine. Kwa hiyo kama atakagua, atawasaidia na wadhibiti wengine kupunguza riski ya vyombo vinavyosafirisha vile vitu unavyovisafirisha katika biashara yako.
Kwa mtazamo wako sasa, tukiwa tunaelekea kufunga kipindi, ni upi mwelekeo wa sekta ya posta miaka 25 ijayo? Mpango tumetoka kule kwenye sasa hivi tunatumia mifumo kwenye kusafirisha mizigo. Unadhani ni upi mwelekeo wa sekta ya posta?
Kwanza mwelekeo wa sekta ya posta mimi ninavyoona, tunavyoenda, kwanza mmeona dunia inavyokuwa kidijiti, watu wanavyokuwa wako bize. Hii sekta itazidi kuwa inamjali zaidi mteja, kwamba atatafutwa mteja na mzigo wake mpaka apatikane ili akabidhiwe. Hiyo moja. Pili, itakuwa hii sekta inatumia sana teknolojia. Yaani miaka 20, 15 ijayo usishangae ukikuta mizigo inakuwa inapelekwa kwa mteja kwa kutumia robots au drones. Sasa hivi drones zinachukua picha sana ndio zimeonekana, lakini zitafika mahali zitakuwa ndio za kubeba mizigo kuifikisha sehemu husika. Nyumba zinazidi kuwa ndefu, ma skyscraper. Mtu anayebeba mzigo atasema uko wapi? Ananiambia mimi niko ghorofa 64. Basi nakuletea mzigo. Kuna sehemu ya landing, yes, inakuja. Kutakuwa na sensa, mzigo umefika, kachukua. Unaona? Ndiko tunakokwenda. Sasa hivi tulikuwa tunaongea, mtu anaweza tutafika kweli. Tunafika. Mbuyu nao ulianza kama mchicha. Namba 2, nataka kuwaasa wa Tanzania. Utapata rafiki kutoka nchi jirani, utapata rafiki kutoka nchi za mbali. Ataondoka, ataenda kule. Kweli nyinyi ni marafiki, mtakuwa mnawasiliana kwenye simu, kwenye WhatsApp. Anaweza akakwambia amekutumia mzigo kwa njia hizi za wabeba vifurushi na vipeto. Kuwa makini. Yule mtu anaweza akawa alikuwa anataka huduma ya wewe ulivyomkaribisha Tanzania, akakudanganya amekutumia mzigo, ukaenda kwa wao wabeba vifurushi na vipeto wetu, akakupa na namba, lakini ukashangaa ukawa unafuatilia ule mzigo, kumbe haupo. Hizi tunaita ni cyber attacks threats za aina yake katika hii sekta yetu. Watu wanadanganyika. Kwa hiyo tuwe makini hata sisi wa Tanzania. Asiwaambie kwa sababu ulikaa bwana nimekununulia mzigo lakini bado dola kama 200 nikutumie. Umetuma dola, hela imeliwa, na ile track and trace namba uliotumiwa nayo umeliwa. Tuwe makini, ndio hilo tu.
Cecilia, asante kwa kuwa nasi leo.
Asante.
Mtazamaji, kufikia hapo ndio tamati ya kipindi chetu cha Mawasiliano ni Fursa. Tulikuwa tukiangazia huduma za sekta ya posta, mojawapo ya sekta ambayo inasimamiwa na Mamlaka ya Mawasiliano TCRA. Ulikuwa nami mtangazaji wako Harriet Shija. Tafadhali usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii @TCRA_Tanzania ili uweze kufahamu mambo mbalimbali yanayoendelea kwenye ulimwengu wa mawasiliano. Basi kwa heri na asante.